Washikane na Kalonzo, washikane na Matiang'i, washikane hata na Uhuru, washikane na viongozi wote. Orengo pia ako hapo, na nani tena?
Na Babu.
Na Babu pia, si ndio? So tunataka tusukumane tu, kwa sababu sisi wote kama Wakenya tuko na shida moja, na hiyo shida ni hii serikali ambayo haifanyi kazi. Sasa jamani, hii maisha, nyinyi wenyewe ambao mko hapa, mnataka tubadilishaje hii maisha kama hatujaungana? Ndio maana mimi nasema vizuri sana, ili tutoe hii serikali, opposition lazima iwe united, si ni kweli? Lazima Sifuna ashikane na Kalonzo, Kalonzo ashikane na Riggy G, Riggy G ashikane na Orengo, Orengo ashikane na
Babu Owino and Edwin Sifuna, they are no longer in the same camp. They are no longer friends. They are no longer allies or youth leaders who are trying to chant and help the lives of the young Kenyans that are growing up politically. Those are the reports that have been circulated on social media for the past 1 week on the reputation and on the relationship between the two leaders, that is Embakasi East Member of Parliament, who is also eyeing for the Nairobi gubernatorial seat, and Edwin Sifuna, Nairobi Senator, who is eyeing for presidency in 2027. Now, Babu Owino has confirmed it. The emerging turbulence within the Linda Mwananchi reveals a dangerous temptations, turning a promising people's movement into another contest of political entitlement. If reports of Babu Owino seeking control of UPP and James Orengo positioning himself for both the party leadership and presidential ticket are accurate, then both men needs a pause and confront political reality that should be obvious by now. Edwin Sifuna is not the project as people say. Orengo has earned his place in Kenya's political history, but history should not become a claim on the future. Political longevity is not the same as electoral momentum, and seniority cannot manufacture a national constituency where one does not exist. At this stage in politics, Orengo's greatest contribution may not be insisting on being the candidate, but using his immense experience to help build a winning generation around Edwin Watenya Sifuna. Actually, Babu Owino, too, has demonstrated political energy and possesses formidable constituents. But the movement needs more than another contest for the key to the vehicle. It needs discipline, unity, and a candidate around whom the public imagination is already gathering. Remember, there was a rally in Western where there were confrontation between Trans Nzoia Governor George Natembeya and Babu Owino on whom should speak first and who should come second. That confrontation, many people take it or took it from different angles. And also the government bloggers also used it for their mileage. But this is not about diminishing Orengo or Babu. It is about recognizing political reality. When the people begin identifying a particular leader with their hopes for political renewal, wise politicians do not stand in the way of the momentum, they harness it. Orengo should therefore become Sifuna's elder statesman, strategist, and a shield, not another claimant to his throne. But Babu Owino should bring his energy, organization, and youthful appeal into the same project. Not threaten to walk away from it. No, because the objective is bigger than individual. And they've said it several times. The objective is to make sure Ruto is a one-term president. Remember today Ruto was in Emurua Dikirr. But Sifuna is not merely seeking a ticket. He has become the people's political project. And if the movement is genuinely about listening to the people, then the responsibility of every serious leader is simple. Stand with the people's choice, build around it, defend it, and take it to the country. Otherwise, they risk proving the very things Kenyans have grown tired of: politicians who love democracy until the people choose someone other than themselves. That is what people are going to prove. That is if They are not going to be together. But today, Babu Owino has confirmed that they are together. Sifuna is his brother. They will never part ways. That is according to Babu Owino. I feel like we should listen to Babu Owino's speech.
Kwanza mpokee salamu kwa ndugu yangu Sifuna. Si mmepokea? Nyinyi nataka mtushikilie mikono, mshikilie Sifuna kama my brother, mshikilie Babu Owino pia. Raundi hii tukipeleka mambo mbele, tusukume ndugu yetu, tuone jinsi ambavyo huyu ndugu yetu pia atashikana na wale wakina Riggy G, washikane na mama yetu Mwangaza, washikane na Kalonzo, washikane na Matiang'i, washikane hata na Uhuru, washikane na viongozi wote. Orengo pia ako hapo, na nani tena?
Na Babu.
Na Babu pia, si ndio? So tunataka tusukumane tu kwa sababu sisi wote kama Wakenya tuko na shida moja, na hiyo shida ni hii serikali ambayo haifanyi kazi. Sasa jamani, hii maisha, nyinyi wenyewe ambao mko hapa, mnataka tubadilishaje hii maisha kama hatujaungana? Ndio maana mimi nasema vizuri sana, ili tutoe hii serikali, opposition lazima iwe united. Si ni kweli? Lazima Sifuna ashikane na Kalonzo, Kalonzo ashikane na Riggy G, Riggy G ashikane na Orengo, Orengo ashikane na Kwanza mpokee salamu kwa ndugu yangu Sifuna. Si mmepokea? Nyinyi nataka mtushikilie mikono, mshikilie Sifuna kama my brother, mshikilie Babu Owino pia. Raundi hii tukipeleka mambo mbele, tusukume ndugu yetu, tuone jinsi ambavyo huyu ndugu yetu pia atashikana na wale wakina Riggy G, washikane na mama yetu Mwangaza, washikane na Kalonzo, washikane na Matiang'i, washikane hata na Uhuru, washikane na viongozi wote. Orengo pia ako hapo, na nani tena?
Na Babu.
Na Babu pia, si ndio? So tunataka tusukumane tu kwa sababu sisi wote kama Wakenya tuko na shida moja, na hiyo shida ni hii serikali ambayo haifanyi kazi. Sasa jamani, hii maisha, nyinyi wenyewe ambao mko hapa, mnataka tubadilishaje hii maisha kama hatujaungana? Ndio maana mimi nasema vizuri sana, ili tutoe hii serikali, opposition lazima iwe united. Si ni kweli? Lazima Sifuna ashikane na Kalonzo, Kalonzo ashikane na Riggy G, Riggy G ashikane na Orengo, Orengo ashikane na